Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Kibwezi West kwa mwaliko wa viongozi wenu wa sehemu hii. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Tumefurahi sana. Pili, mimi nataka pia niseme asanteni sana kwa sababu ya uamuzi wenu ya kwamba hii safari tunataka tutembee pamoja. Nataka nishukuru pia kwa sababu tulitembea hapa kidogo na rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta, tukaomba kura zenu. Hatukuomba sana, tulikuja tu namna hii namna hii, lakini na nyinyi pia mkatupigia kura namna hii namna hii. Hapa tulipata kura karibu 27,000. Mi nataka niseme asanteni sana watu wa Makueni, asanteni sana. Mmesikia vile nimesema? Nimesema asanteni sana, shukrani. Na kwa sababu ya hizo kura zenu zikichanganywa na zile zingine za Wakenya wengi, pamoja na maombi ya hawa viongozi, tukaunda serikali ya Kenya, na hiyo serikali tukasema itakuwa serikali ya wale waliotupigia kura na vile vile wale hawakutupigia kura, tutafanya kazi ya Wakenya wote. Sababu hiyo tuko na mambo mengi ambayo tumefanya pamoja na viongozi wenu wa sehemu hii ya Makueni. Mnakumbuka tulikuja hapa 2016 tukaanzisha hii barabara ya kutoka Kibwezi kwenda Kitui ambaye baadaye imeenda mpaka Mwingi. Hiyo barabara nilitembea kule Mwingi nikakuta imebaki sehemu kidogo ifike Mwingi town. Hiyo barabara tulijenga kwa manufaa ya watu wa hapa Ukambani. Hiyo barabara imekuwa kwa mipango ya serikali kwa muda mrefu, lakini leo hiyo barabara inapitika kilomita karibu 150 ambazo zinajengwa. Nilikuja hapa vile vile na huyu mama Regina anajua, wakati alikuwa mjumbe wa Kilome, tukaanza barabara ya kutoka Sultan Hamud kwenda mpaka Kikoko. Hiyo barabara vile vile tumejenga karibu kilomita 30 na sasa karibu inakamilika. Nakumbuka vile vile tulikuja hapa 2017 tukaanzisha barabara ya kutoka pale Kalie, alafu inaenda Kikima mpaka Nduluku, Nduloko. Hiyo barabara hata ingawaje contractor anatusumbua, tutaweka lami. Barabara pia ya kutoka Kikima kwenda Chambalasi, hiyo barabara pia iko kwa mpango yetu, contractor yuko on site. Barabara tena kutoka hiyo Kikima kwenda Utangwa Township, hiyo barabara vile vile iko katika mipango yetu. Yote ni kilomita 57 na tumeweka katika mipango ya kutengeneza na kuweka lami. Vile vile katika sehemu hii yetu ya Ukambani kuna barabara imetusumbua sana ya kutoka pale Emali, hiyo barabara, na nilisema wakati nilikuwa huko juzi ya kwamba hiyo barabara vile vile kilomita ya kwanza ya sita, kilomita ya kwanza ya sita tumepata contractor tayari, lakini tunajua hiyo barabara ni karibu kilomita 30, na tutahakikisha yule contractor ambaye yuko pale kidogo ni mzembe, so tutatafutia nyinyi contractor mwingine ndio tuweze kujenga hiyo barabara. Vile vile tulikuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Tawa kwenda Nunguni mpaka sehemu hiyo inaitwa Itangini. Hiyo barabara vile vile Tumeanzisha na tutajenga na tutaweka lami. Tunaelewana jameni, watu wa hapa Kitui West, Kibwezi West, tunakubaliana hiyo harakati yote ya hizo mipango? Hapa kwenu East tuko na barabara Katua kwenda K, ama inaitwa nini? Hapo K mpaka Nunguni. Hiyo barabara vile vile saa hizi inawekwa lami, sehemu karibu almost 50% imefanyika, na tutazidi na kuchunguza barabara za muhimu kama vile nimeambiwa hapa, ambazo zitawasaidia kurahisisha mambo yenu ya biashara na mambo ya kilimo na mambo ya usafiri kwa ujumla, ndio tuweze katika ile harakati ya kujenga Kenya tuhakikishe ya kwamba Makueni iko katikati ya hiyo mipango. Mnajua juzi kulikuwa na inspection ya damu kubwa yetu ya Thwake ambayo iko hapa, ambaye pia ilipangiwa kujenga miaka mingi lakini haikujengwa. Sasa tunazidi na kusukuma mambo ya ujenzi, na kwa mapenzi ya Mungu hiyo damu ikikuwa complete tunaweza kuserve watu zaidi ya nusu milioni hapa Ukambani, sehemu ya Machakos, sehemu ya Kitui na hapa Makueni kwa kiasi. So hiyo mambo yote sisi tunashughulika na kufanya kwa sababu ya yale niliwaambia, mlitupatia nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Nakumbuka 2013 watu ambao walikuwa na stima hapa Makueni walikuwa watu 14,000, 14,000 people. Lakini tumesukuma hiyo kazi ya stima, leo tumefikisha watu 85,000 from 14,000. Tunajua haijafika kila mahali, bado hiyo harakati inaendelea, lakini there is a big difference from 2013 to the present. Na mimi nataka niwaahidi ya kwamba kazi hiyo tutazidi na ikusukuma mpaka tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya Makueni, vile tunakisia kila sehemu ya Kenya iweze kupata stima, tuondoe giza, ndio tufukuze shetani. Unajua shetani anapenda mahali iko giza, lakini tukiweka taa kila mahali shetani atahama. So hiyo ndio kazi yetu ambayo tunataka tufanye pamoja na nyinyi. Nakumbuka nilikuja hapa Mbooni na mbunge wenu wa ambaye alikuwa 2013 2017, tukaanzisha Technical Training College ya pale Mbooni. Hapa Kibwezi West tumejenga pia Technical Training College. Imebaki constituencies tatu, Kaiti, Kilome, nafikiri hizo mbili bado hatujaweka Technical Training College. Hizi colleges tunajenga kwa sababu tunataka vijana wote wa Kenya waweze kupata mahali ya kupata mafunzo ya ufundi na teknolojia na taaluma zile zingine, ili tuweze kuwajumuisha katika kupeleka taifa letu mbele. Na mimi nataka niseme ya kwamba for the remaining three constituencies we already have a plan on how we are going to construct technical training colleges for purposes of making sure that every child in this county has an opportunity to acquire skills and competencies in a technical training college. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Makueni? Hiyo ndio mpango ambayo tumefanya kufikia sasa. Lakini sasa mnajua iko harakati ya kupanga serikali ya mwaka ujao, si ndio? Si hiyo ni ile imefanyika kufika sasa. Sasa iko harakati ya kupanga serikali inayokuja, na mimi nimefika hapa kwenu na nataka niwaombe ya kwamba hiyo serikali ya mwaka ujao, nataka niwaombe tuunde pamoja. Nataka niwaombe tuunde hiyo serikali pamoja, na ndio nimekuja hapa ndio tukubaliane. Mnajua Mi najua Makueni ni watu wanaomwamini Mungu. Watu wengi ni wa kanisa, si namna hiyo? Unajua kitabu ya Mungu Amos 3 na mstari wa 3, Amos inasema hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana. Si lazima mkubaliane? So nimekuja hiyo makubaliano. Nimekujia hiyo makubaliano na nyinyi kama viongozi wa mashinani, ndio tukubaliane vile tutaunda hiyo serikali mwaka ujao. Tunaelewana? Na nimekuja mapema mapema, mchana mchana, kwa sababu nataka tukubaliane mahali iko wazi. Kwanza mimi nawaomba msamaha kwa sababu si kukuja hapa 2013 ndio sasa mkachanganywa mkapelekwa kwa hii mambo ya TIBIM. Makosa ni yangu. Kama ningekuja mapema pengine tungeamua mambo ingine vizuri. So lakini leo nimekuja sasa mapema. Mimi sitaki mfanye makosa. Ama namna gani? Nimekuja tukubaliane mapema ndio tuunde hiyo serikali pamoja. Tunaelewana? Mimi nataka tukubaliane watu wa hapa Makueni ya kwamba kwanza tunataka mahali Wakenya wote wanaungana. Hatutaki siasa ya ukabila ama chuki ama migawanyiko. Hakuna vile Kenya itaundwa serikali ya kabila fulani ama ya sehemu fulani ama kwa chuki ama migawanyiko. Serikali itaundwa pale Wakenya wengi wameungana. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? So mimi nimekuja hapa kwenu tukubaliane ya kwamba tunataka mahali ambapo tutaungana sisi kwa wingi wetu kama Wakenya, ndio tupate uwezo wa kutengeneza sera na tupate uwezo wa kuunda serikali ya 2022. Mimi nataka niwaambie hivi. Katika hii kundi ya Hustler Nation hii mnasikia. Hii Hustler Nation kufikia saa hizi katika bunge ya Kenya, wabunge wa Hustler Nation nyuma ya UDA ni wabunge 155. Tunaelewana? Ambao tumeungana. Wengi wetu tulikuwa Jubilee, wengine walikuwa chama zingine, lakini leo hata wa ODM na wengine wa KANU na wengine wa vyama vingine tumeungana sisi wote kwa UDA, chama ya kazi ni kazi. Na tumeungana pale kwa lengo moja ya kuweka Wakenya wote pamoja. Kwa wale wabunge wako pale, wabunge wa Nyanza wako ndani, wa Western wako ndani, wa Rift Valley, wa Central, wa Ukambani, wa Coast, wa Northeastern, wote tumeungana kwa sababu tunajua umuhimu wa Wakenya kuwa pamoja na vile mambo ya serikali inaweza kutembea kwa kasi watu wakiungana. Nyinyi mnanielewa? Na tumefanya hivyo kwa sababu ile mpango tulikuwa tumepanga ya Jubilee, na mnajua hiyo mpango ya Jubilee ilileta Wakenya kiasi kubwa, watu milioni 8 wakapiga kura mahali moja. Na hiyo Jubilee ndio imesukuma hii mambo ya maendeleo. Tumejenga reli, tumejenga barabara kilomita 10,000 ikiwemo zenu za hapa Makueni. Tumeunganisha stima Kenya mzima kutoka watu milioni 2 2013 tumefikisha sasa watu milioni 8 kufikia leo. Tumejenga Technical Training College kama hii ya Mbooni na hii yenu ya Kibwezi hapa 180 Kenya mzima ili kusaidia watoto wetu. Hiyo kazi yote tuliyofanya, kuna watu wengine ambao unajua sasa wakati tulileta hii mambo ya handshake, hii handshake ikakuja na mambo mengi.
Ile mtu yenu ambaye mnasukumanga pande hii, wakati alikuja kwetu, alikuja akasambaratisha chama yetu. Ile Jubilee tulikuwa tumejenga ya watu wengi, Jubilee ikapotea. Sijui anatembeanga na pepo, sijui anatembeanga na nini. Na ile mpango tulikuwa tumepanga ya Big Four ambayo ingesaidia vijana wapate kazi, tulikuwa tuweke pesa ya kwa kilimo, tulikuwa tuweke pesa kwa mambo ya universal health coverage na manufacturing. Hiyo mpango yote akakuja akasambaratisha, akatuletea ingine inaitwa rege, akatuletea mambo ya vyeo, sijui ngojeni kwanza tugawane mamlaka, sijui tuongeze vyeo, sijui tuongeze mamlaka ya rais. Hiyo mpango yetu yote ikapotea. Lakini tukasema hatuwezi kukubali kurudi kwa vyama ya kabila hii na hii na kona ile na kona ingine. Ndio tukaunganisha chama ya UDA. Na leo katika bunge la Kenya, chama ya UDA ndio iko na wabunge wengi zaidi kuliko chama kingine chochote. Chama ya UDA iko na wabunge 155, tunafuatwa na ya ODM iko na wabunge 70, tunafuata na wale waliobaki kidogo Jubilee wabunge 25, tunafuatwa na Wiper iko na wabunge 22, alafu wengine wako na mbili tatu huko nyuma. Sasa nyinyi watu wa Makueni, mimi nimekuja hapa mapema kuwaeleza. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Wewe kwa kupima, wewe mtu ya Makueni, ukipima sasa UDA iko na wabunge 155, inafuata na ya kitendawili 70, ile ingine yote iko 20 huko nyuma. Wewe kwa maoni yako, wewe unaona ni chama gani itaunda serikali? Eh? Si inaonekana tu wazi kwa macho. So mimi nimekujia nyinyi, nataka tuunde hiyo serikali pamoja na nyinyi kwa UDA. Tunaelewana? Pale kwa UDA ndio sisi wote tumeungana, Wakenya wote wameungana kutoka pande zote za Kenya ili tuweze kuwa na uwezo wa kuunda serikali ya mwaka ujao. Huwezi kuunda serikali na chama ya kijiji. Chama ya kijiji cannot, a village party cannot form a government. Ama namna gani? Na hakuna rais wa kabila fulani, rais ni wa Kenya. So kama unatafuta rais, ni chama ya Wakenya wote ndio itakupatia kazi ya rais. Chama ya kabila fulani haiwezi kukupatia kiti ya urais ama haiwezi kukupatia serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya itaundwa na chama ambayo Wakenya wote iko ndani yake. Tunaelewana watu wa Kibwezi? Tuko pamoja? So mimi nimekuja kuwarai sisi wote tuungane kwa chama ya UDA tuweze kuunda serikali pamoja na Ukambani this time round mwaka wa 2022. Mnakubaliana na mimi tutaungana pamoja? Muko tayari tuungane pamoja? Jambo la pili, mimi nataka niwaulize, tumesema tunataka kubadilisha mfumo wa siasa ya Kenya. Hatuwezi kuendelea na siasa ya Kenya ambayo msingi yake ni manufaa ya viongozi na watu wachache, wananchi wengi wakiwachwa nyuma. Na ndio tumesema, na nataka mnisikize kwa makini, tumesema hii siasa lazima tuibadilishe. Mumesikia kila mwaka, nenda miaka 5, baada ya miaka 5 tunakuja tunaambiwa hapana, ngojeni kwanza tubadilishe katiba, kama hii ukora ya BBI. Ngoja tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, deputy prime minister, sijui na nani na nani, tuongeze wabunge zaidi, tuongeze mamlaka ya huyu na yule.
Equation hiyo yote haina mwananchi wa kawaida na maslahi yake kwa hiyo mpango. So tumesema safari hii, hii siasa tutaibadilisha. Mambo ya kubadilisha katiba, kuongeza mamlaka ya rais, kuongeza vyeo ya viongozi, kuongeza mamlaka ya viongozi kugawana, itangojea kwanza. Ingojee. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi ya Kenya. Lazima tubadilishe hii uchumi, kwa sababu tukibadilisha uchumi, nafasi yetu ya kwanza itakuwa ni vile watoto wetu wengi, vijana wengi, sio hapa Makueni, Kenya mzima, zaidi ya vijana milioni 4 hawana kazi. Wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Na nikisema hao watoto, mi najua hao wazazi wameketi hapa, mko na watoto nyumbani. Ama mko na watoto nyumbani wamemaliza shule lakini hawana ajira? Si tuko na watoto? So mimi nawauliza, hii kabla hatujaambiwa mambo ya kubadilisha katiba, jameni, mkubali kwanza tubadilishe nini? Uchumi. Na tukibadilisha uchumi, tuanze na watoto wetu ambao hawana kazi, tuwapangie vile watapata kazi kwanza. Jambo la pili, tupange vile kwanza tutahakikisha ya kwamba wale wafanyabiashara wote wadogo wadogo, kina mama mboga, bodaboda na hawa wanaofanya kiosk na hawa wote ambao saa hizi wanasumbuliwa. Mama mmoja amesema hapa kwamba kama sio jua inawaumiza ni mvua inawapiga, kama sio mvua ni wale watu wamewakopesha pesa, Shylock na wale wengine wote pamoja na Fuliza, wanasumbua hawa ati walipe madeni yao. Ukiona kwa hii mkutano watu wengi hapa tayari wamewekwa kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema kabla hatujaenda kupanga mambo ya kubadilisha katiba, ngoja kwanza tubadilishe uchumi na tuweke pesa ya serikali katika sacco ya hawa kina mama, katika cooperative ya hawa kina mama, tuwapatie pesa ya serikali ili waweze kuinua biashara zao bila ya kusumbuliwa na wale wanaokopesha pesa na pia watu ya Fuliza na wale wengine wote ambao wamesukumwa ndani ya CRB. Tuwatoe huko, tuwapatie pesa ya serikali ili waweze kuinua biashara zao. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu, tuweke pesa ya serikali ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Hawa wakulima wengi, mimi najua sehemu hii yenu mko na kilimo, mko na kilimo ya ndengu, mko na kilimo ya maembe, mko na kilimo aina mbalimbali. Mnahitaji mbegu sawasawa, mnahitaji mbolea sawasawa, mnahitaji maji ili muweze kuzalisha kilimo sehemu hii. Tunaelewana? Na kila mtu akishughulikiwa, muweze kuzalisha mbegu, muweze kuzalisha mazao yenu ya shambani. Tusaidie nyinyi mu increase productivity. Na tuondoe wale mabroka na macartel wako hapa katikati. Tuwasaidie mufikishe mazao yenu sokoni na ifanywe value addition na agro processing. Tutaweka pesa nyingi kwa mifuko ya wakulima na vile vile tutawasaidia kuinua uchumi yenu. Tunaelewana watu wa Makueni? So hiyo ndio tunaita bottom up. Bottom up ni kusema tuanze na watoto wetu ambao hawana kazi, tuwapatie kwanza mpango ya ajira. Bottom up ni kuhakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wote wadogo wadogo wanasumbuliwa na Shylock na wanasumbuliwa na Fuliza na wamewekwa CRB, kwanza tuwawekee pesa ya serikali ya kuinua biashara yao. Bottom up ni kusema wakulima ambao wanahangaika mashambani, tuwainue, tuwapatie pesa ya serikali kuinua kilimo ili wapate mazao zaidi, tuondoe mabroka, tuondoe macartel ili waweze kupata bei nafuu kwa mazao yao, na pia wale consumers wapate bei nafuu kwa mambo ya vyakula.
Tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya na tufukuze umaskini mashinani. Sijui kama tunaelewana watu wa Makueni. Hiyo ndio tunasema bottom up. So mimi nimekuja hapa kuuliza nyinyi, mko tayari tuunde serikali pamoja tukiungana kama Wakenya? Mko tayari tuanze na hapa chini, tuanze na watoto wetu kwanza wapate ajira? Mimi nimesema hivi na nataka mnisikize ndio nimuulize next year. Nimesema mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 katika miradi na mipango ambayo itatupatia ajira ya vijana milioni 4 wa taifa letu la Kenya. Mwaka ujao tunaweka bilioni 50 katika SACCO, cooperative na micro small medium enterprises zetu zote, tukianza na wale wako chini, kina mama mboga, ili waweze kupata pesa ya kuendesha biashara yao bila ya kusumbuliwa na wale wanawakopesha pesa na kuwaweka kwa CRB. Tunaweka bilioni ingine 50 kwa mambo ya kilimo, tuweze kuwasaidia wakulima wazalishe chakula zaidi, na tuweke value addition na tuweke agro processing ili wakulima wapate mapato zaidi kwa mfuko yao, na pia tupate chakula kingi, tuondoe umaskini na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nimekuja kuuliza nyinyi hapa, ndugu zangu, watu wa Ukambani na watu wa Makueni, kama mko tayari tutembee hiyo barabara pamoja na nyinyi. Nyinyi mko tayari? Chama iwe ni UDA ya kutuunganisha sisi wote wa Kenya. Na unajua hii chama ya UDA tayari it is the most popular party in Kenya, kwa sababu watu wameamini hakuna haja ya sisi kugawana ati chama ya kabila hii, chama ya kabila ile, chama ya kabila ingine. Sisi tunaweza kuungana katika chama kimoja cha kitaifa ambayo itatupatia uwezo wa kutengeneza sera na kuunda serikali ambayo itatusaidia kutekeleza yale mambo ambayo tunahitaji na kutusaidia kusuluhisha changamoto tulizo nazo za ukosefu wa kazi, za mambo ya mikopo, za mambo ya chakula, ili Kenya hii iwe ni Kenya sisi wote tunatembea na kuna usawa. So hiyo ndio mission yangu hapa siku ya leo. Tumekubaliana tutatembea pamoja. Mnasema tuungane sisi wote kwa chama kimoja cha kitaifa inaitwa UDA. Hiyo ya Kamii, hiyo ya Wilbaro, hiyo ya kazi ni kazi. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Ya pili, tunakubaliana tunaanza hapa chini. Sisi ni watu ya bottom up, ama mnataka tungoje ile inatoka juu, hatujui itafika lini? Tuanze na huku chini, sio? Tuanze na watoto wetu hawa. Unaona huyu Ndetei, huyu kijana ameongea hapa, anasema vijana wengi, huyu amemaliza degree hana kazi. Tuanze na hawa watoto wetu, si namna hiyo? Tuwapangie vile watapata ajira kwanza, na tuwapangie vile mambo ya elimu na mambo ya technical training college, vile watapata skills, vile watapata competencies na wapate ajira, ndio wajisimamie na walipe ushuru, tuweze kupeleka Kenya yetu mbele. Mumesikia ndugu yetu ambaye aliongea kwa niaba ya wafanyabiashara hapa. Huyu mjamaa anaitwa nani? Miangeni. Huyu bwana Miangeni hapa amesema anataka ushuru ipunguzwe, na vile ushuru itapunguzwa ni kuongeza wale wanalipa ushuru, ndio wale wachache wanalipa saa hizi tuwapunguzie, ndio sisi wengine wetu wengi hawa vijana wetu milioni 4 tukiwaweka kazini watasaidia kulipa ushuru, na sasa tutapata nafasi ya kupunguza kwa wale wanalipa ushuru ambao uko juu kwa sasa. Si ni kweli? So tunakubaliana bottom up, ama mnasemaje? Tunakubaliana? Yule mtu ya kitendawili siku hizi amechanganyikiwa, kwa sababu hata na yeye alikuwa anafuatana na mambo ya rege, lakini sasa rege imekwama. Sasa amerudi kupanga mambo ya uchumi. Yeye anasema uchumi ya kwake inaitwa trickle down handouts economy.
Ati mtu ni kupatiwa handout ile 200 200 200. Mimi nashangaa hii Kenya ati anataka kutumia bilioni 720 kupatia watu handouts ya 200 200. Mimi nauliza nyinyi, Kenya hii itajengwa na handouts? Si hawa watoto wetu wanataka ajira, wafanye kazi ndio wajisimamie, na nyinyi mnataka pesa mjisimamie, mfanye biashara yenu, na sisi tuwasaidie wakulima wazalisha chakula zaidi, ndio tuwe na chakula ya kutosha. Sasa handouts zitasaidia nani kwa hii dunia? Si ni siasa ya utapeli? So mimi nawaulizeni, tutatembea pamoja, tuungane kama Wakenya na tuweke sera ya bottom up, tuanze kuinua wale walio chini, ndio tuweze kutembea pamoja. That is why I am here. Tunaelewana watu wa Makueni? Ndio nimekujia nyinyi, ndio tukubaliane vile hii safari tutatembea pamoja. Tumekubaliana tutatembea pamoja. Huyu James Mbaluka mtasimama na yeye? Mimi nauliza nyinyi, huyu James Mbaluka mtasimama na yeye? Ndio tuweze kutekeleza ajenda yetu ya ajira kwa vijana, kina mama wapate pesa ya kufanya biashara na wafanyabiashara wale wengine wote, na wakulima tuwasaidie. Hiyo ajenda mtatusaidia huyu James Mbaluka awe mmoja wetu wa kusukuma hiyo ajenda. Mtatusaidia huyu Amos Ngumbi tuweze kutembea na yeye. Wapi watu wanasema tutasaidiana pamoja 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 pamoja? Tuko pamoja? So mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu watu wa Ukambani, safari hii mimi sitaki kuwaacha nyuma. Safari hii mpaka tuunde hii serikali pamoja. Ama bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Miaka 10 ya kuhangaika haijatosha? Si imetosha? Ama namna gani? Eh? Na mungeniuliza mapema, unajua mimi nilikuwa mtu ya kitendawili, nikaona huyu mtu ni wa kupoteza wakati, nikachomoka mapema, nikasema hii ni hasara tu. Makosa tu sikuwaambia mapema. Lakini nimekuja saa hii kuwaambia jameni, please. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So mimi nawauliza watu wa Makueni, viongozi wa mashinani, nawauliza tuungane na Wakenya wengine wengi ili tuweze kutekeleza manifesto na mpango ambayo itainua kila mtu na tuweze kuunda serikali ya mwaka ujao pamoja. Tushaamua, eh? Tutatembea pamoja, eh? Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Sasa wacha niwaulize maswali kidogo, eh? Si nyinyi mlitupatia kura nafikiri 4%. Karibu 5, si mbaya, 5%. 5%. Sasa hii 5%, si kuna kazi tumefanya jameni? Si barabara hii ya Kibwezi tumetengeneza? Si hiyo ya Chambalasi huko tumetengeneza? Si hiyo ya Sultan Hamud hiyo tumetengeneza? Si stima tumeunganisha? Si Thwake ndio hii? Kwa hao watu wengine wote ambao wanashindana na mimi, kuna mahali wanaweza kusema wamefanya chochote hapa Makueni? Si kupiga tu story ya kitendawili na TIBIM. Na mimi nauliza nyinyi, si hawa watu wote, si sisi wote tumepata nafasi ya uongozi? Si mwingine alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Lakini nikiwauliza leo, mimi kama William Ruto, deputy president, mimi naweza kusema nimepanga barabara ya Kibwezi imejengwa, barabara ya Utangwa Township imejengwa, barabara ya Kasikeu imejengwa, Mbooni TTI imejengwa, TTI ya hapa imejengwa, stima imefika 80,000. Hawa wengine wote chao cha hapa Makueni ni gani? Sasa pengine rege tu Na kitendawili. Eh? Pengine rege na kitendawili na TIBIM. Na ile ingine ria, sijui ria ni nini, sijui. So mimi nataka niwaulize nyinyi, mtaendelea na guesswork ama mnataka tuungane tufanye ile tunajua? Si tuungane tufanye ile tunajua pamoja? Ama ni aje? Tuko pamoja? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana. Nimefika hapa nyumbani. Najua tuko na viongozi wengine hapa, nitawapatia dakika moja waseme, kwa sababu bado tuko na shughuli kubwa. Unajua mimi si mtu ya kitendawili, si namna hiyo? So nimetembea huku kwenu na nimekuja na wheelbarrow ya kusukuma kazi. Kwani mnafikiri mimi natembea tu hivi hivi? Mimi nimekuja na wheelbarrow. Niliambia hawa kina James, eh? Kwa sababu hawa nitawafundisha kazi, si ndio? Hawa kazi yangu mimi ni kuwafundisha kazi, na huyo Amos nitawafundisha kazi. Mambo ya kitendawili hapana, na mambo tu ya hewa bure ya kuongea tu sijui nini hapana. Lazima tujipange vizuri, ndio hii Ukambani ibadilike. Na Ukambani haiwezi kubadilika kwa story, itabadilishwa na matendo na mipango ambayo itabadilisha dunia hii. So niliambia wapange wafanyabiashara wa kule Mtito Andei, inaitwa nani wewe? Wafanyabiashara wa Mtito Andei, nimelete wheelbarrow yao shilingi milioni 1. Wafanyabiashara wa wapi huko ingine wewe? Kambu, nimebebea hao milioni 1 yao. Na hiyo ingine Kibwezi nimewabebea milioni 1 yao wheelbarrow. Na ingine wapi? Eh? Makindu nimebebea hao tena milioni 1 yao, ili kuinua biashara ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa kule chini. Tuache story mingi ya bure, ama ni aje? Tunaelewana? Tuko pamoja? Unajua nyinyi mmezoesha tu story, oh, sijui kitendawili, sijui nini nini nini, ndio hii Ukambani inazidi na kurudi nyuma. Na nimekuja hapa sasa, tutatembea pamoja. Ama mnasema